Katika kaunti ya Nakuru limeanzisha mradi wa ushonaji ili kujikimu kimaisha. Kundi hilo linalofahamika kama Bavuni Sisters Keeper lina sababu ya kutabasamu baada ya kuanza kupata mapato licha ya changamoto kutokana na janga la COVID-19.
Katika wadi ya Dunduri, eneo la Mugwathi, kaunti ya Nakuru, kundi hili la kina mama wenye bidii linajishughulisha na ushonaji ili kujikimu kimaisha. Ni hali ya maisha ya kutafuta riziki ndiyo iliyowapelekea kina mama hawa kujishughulisha na shughuli hii. Jen Mukami alisema alipata wazo hilo kutokana na changamoto za janga la COVID-19.
Training tunaofa kwa sababu hapa tuko na young mothers, tumechanganyika, tuko na young mothers, na hiyo hatujaanza kutrain ile ya kulipisha, ni hao wasichana wetu tunataka kutoa kwa manyumba. Unaona venye kumekuwa na crisis ya early pregnancies, early marriages. Sasa tunachukua hao wasichana tunaiofa free kwa sababu ni watoto wetu.
Lydia Nyambura amesema kundi hili limewapa wanawake wengi matumaini baada ya kukosa njia za kujikimu kimaisha.
Hiki kikundi kimenisaidia. Zamani nilikuwa nakaa idle, lakini sasa nakuwa busy sana. Nilikuwa na pressure, ugonjwa wa pressure, lakini sasa imepungua kwa sababu sina wakati wa kukaa idle, kuwaza kuwaza. Sasa niko sawa, nashukuru Mungu kwa hiki kikundi.
Wakati tulikuwa tunakaa hivyo idle, tulikuwa wamama wanasumbuka sana juu tuna watoto wako mashuleni na tunakosa karo, lakini wakati tuliungana tukaanzia hii mambo hii ya kufanya hii weaving na kushona hii vitambaa, tumeona tutakuwa watu wako mbele sana.
Mwakilishi wa wadi ya Dunduri Michael Mashembu alipongeza kundi hilo akisema ni hatua bora hususan katika kujikimu kimaisha na kupata fedha.
Nitarudi kwa serikali ya county government katika trade department ambayo inaongozwa na waziri ambaye ni Komen. Bado nitaenda pale ili tuweze kuijumulisha katika mipango ambayo imepangwa na serikali ya small industries na ile ya tourism attraction na marketing. Tutaweza pia, nitajaribu niingie pale ili niombe nafasi tuone kama tunaweza wasaidia upande wa marketing.
Amesema wanatafuta mbinu za kupata soko katika kaunti hiyo ili kuwawezesha kina mama hao kuuza bidhaa zao.